Kamati ya utendaji Alex Ngai naye amezungumza. Ratiba ni kama iko upande wa Simba. Simba anacheza mechi sita au saba mfululizo akiwa anatoka ugenini, ana mechi away, wamehesabu dhidi ya kucheza na Dodoma na Prison na Yanga, anaenda kucheza na Singida na TRA na Coastal Union. Hizi zote ni mechi za away. Wanahoji kwa nini imekaa hivi?
Mi unajua nimeuona mpira sasa hivi tumerudi kwenye nafikiri staili fulani hivi ya malumbano mengi, na naona malumbano yamekuwa yanaanzishwa na upande mmoja, kakitokea kitu kadogo press conference, kakitokea kitu kadogo press conference. Sasa mpira sasa hivi umekuwa unachezwa midomoni, tunaucheza sana mpira midomoni kwa maneno mengi sana. Mfano nimeona ufafanuzi wa bodi ya ligi na hata unaona mfano Yanga hawapati ufafanuzi kitu kinacholingana na wao, wanakwenda kuwazungumzia Singida. Singida ongeza kujizungumzia wao. Yanga wanahoji kuhusu Singida, Yanga wanahoji kuhusu Simba. Hakuna kitu kinachoonyesha wao wamebanwa na hicho kinachozungumzwa. Kwa nini wanahoji kuhusu Singida? Au ndio unasema ndugu wakigombana uchukue jembe ukalime. Kwa hiyo kaka anamtetea mdogo wake au inakuwaje? Na hoja ya msingi ni nini hapa? Kwa sababu kama Simba, hata kama na Simba nilikuwa nafurahia kutocheza mechi sasa hivi, mechi zilivyo ni kama kifo, hakuna nafsi itakwepa mauti. Maana yake ya Simba siku ya mwisho si watacheza zile mechi. Unapokuwa umecheza mechi chache, end of the day, kwa sababu ligi na limit ya kuisha, utajikuta unacheza mechi nyingi zaidi kwa wakati mmoja mfululizo. Kwa hiyo hiyo itawakuta baadaye. Lakini nilimsikia msemaji wa bodi ya ligi akasema, akaelezea kuhusiana na hiyo mechi ya Coast. Lakini nikamsikia msemaji wa Yanga anasema watalifanyia kazi hilo, kuliangalia kama lina ukweli, kwa sababu hata na wenyewe walikuwa wamekosa uhakika. Lakini ukiona si hoja ya kufanya tusimamishe mpira wetu, au si hoja ya kufanya tuanze kulalamika, kwa sababu hilo kama kusema eti mtu asipocheza mechi moja akiwa na kiporo kimoja ndio eti kweli ratiba iko upande wake, mimi sioni kama ni sawa sawa. Na nafikiri inabidi tupunguze mdomo mwingi, tufanye vitendo vingi, kwa maana ya mpira uchezwe zaidi. Na ukirudi kwenye ile swala la ratiba kwamba Simba wamepangiwa kucheza mechi nyingi za away, unajua ligi yetu sisi haiko kama ligi za wenzetu. Labda nikuambie na wewe rudi nenda kaiangalie ratiba, kwa sababu hata mimi nilivyosikia vile nimerudi kuangalia ratiba. Timu nyingi tu kucheza mechi mbili tatu ugenini ni kitu cha kawaida kabisa. Nenda kaangalia ratiba, itakuonyesha hili ninalokuambia. Kuna timu zimecheza mechi mbili, kuna timu zimecheza mechi tatu, na sio Simba wala sio Yanga.
Simba mechi sita.
Lakini sasa hiyo ya mechi sita hata na mimi ningepata ufafanuzi kutoka kwenye bodi ya ligi, lakini kucheza mechi mbili tatu nne, mimi nimeona timu zinacheza. Lakini hili jingine wao wanaweza kujitolea bodi ya ligi kwenye, yani kwa maana ya ufafanuzi, sababu mimi nimeona kwa wenzetu mfano mechi nyingi ni away nyumbani, away home, away home. Na wao mfano kama hapa mimi nakumbuka misimu miwili mitatu minne, kwa nini mtu alikuwa anaweza kupewa nafasi ya kucheza mechi tatu ugenini? Mfano amesafiri ameenda Mwanza, amecheza na Pamba, akimaliza mechi inayofuatia anakuwa amepangiwa na Kagera. Akitoka kucheza na Kagera anashuka Shinyanga aenda kucheza na Shinyanga Shooting. Akimaliza anaenda Mwanza, anapanda ndege anarudi Dar es Salaam. Maana tayari ana mechi tatu za away atakuja kuzicheza, au angeongezewa na mechi ya Tabora mfano. Alafu akirudi anakuja kucheza mechi zake zote hapa baadaye. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hivyo kwa sababu ya miundombinu. Mfano kusafirisha mtu kutoka Dar es Salaam aende Mwanza, arudi aende Kagera, arudi aende tena Tabora, arudi, kama tungefuata tule mfumo wa Ulaya.
Kagera, aende Tabora,
Lakini siku hizi bado kuna mambo yanakwenda yanaimarika au yanaboreka kwa maana ya usafiri, ndege saa 1 dakika 15, train kwenda Dodoma haraka zaidi.
Treni.
Kwa hiyo bado inaweza kawa inawarahisishia bodi ya ligi kuhusiana na hiyo. Lakini kizuri mimi nitaka au nilikuwa na shauri kwa upande wa bodi ya ligi. Unajua bodi ya ligi ni mali ya klabu. Hata ukiona klabu yoyote Tanzania inailalamikia bodi ya ligi, maanake klabu inajilalamikia yenyewe, kwa sababu bodi ya ligi inaundwa na clubs. Kwa hiyo ni vizuri sasa kama wadau wangekuwa wanakaa wao, badala ya kutupigia kelele huku barabarani na kulalamika, wakawa wanashauriana wao wana wao, kwa sababu bodi ya ligi ni mali ya klabu. Mwenyekiti atakuwa ni wa klabu, wajumbe wale watakuwa ni clubs, ndio uchaguzi unafanywa na clubs, yani ni mali yao wao. Kwa hiyo wakae wao kwa wao waweze kujadiliana na kusema kipi kizuri, kipi kibaya, kabla hawajaja huku hadharani kulaumiana. Mfano kwenye swala la ratiba wanaweza wakakaa wakalijadili, na nafikiri kuwe kuna utaratibu wa bodi ya ligi kukutana na wadau wake kwa maana ya clubs, wakayajadili haya mambo, na sisi wakawa wanatupigia kelele za maendeleo zaidi kuliko za malalamiko ambazo zimezidi. Maana Nyimbo za malalamiko zimekuwa nyingi zilizopitiliza na mpira wetu
Kuna namna moja zinakukera zi press za Yanga wanazozifanya kila siku.
Mimi vigumu sana kukerwa na watu. Mimi nakerwa napokuwa sina hela, kwa sababu mimi ni mtafuta hela, natafuta hela. Nikiwa sina hela nakuwa nakereka. Kwa hiyo najitahidi kukerwa, lakini nakerwa na maneno mengi yanayozungumzwa naona hayana tija. Na ukishaanzishwa mjadala hivi na mijadala mingi inakwenda pia na nyewe mingi inakuwa haina tija. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukaangalia, tuzungumze maendeleo ya clubs. Maana siku hizi nyinyi mmekuwa na huo mtindo ule wa kizazi cha plastiki. Mnasema mnazigeuza hoja, labda kutoka kuna hoja ya msingi inageuzwa kwenda hivi, mgeuzwa hoja inageuzwa kwenda hivi. Nafikiri haina afya kwenye mpira wenyewe wa Tanzania.
Viwanja vyetu kufungiwa jembe, unazungumzia tumeona uwanja wa Sokoine umefungiwa na umezua gumzo. Yanga alikuwa anaenda kucheza pale, mechi imehamishwa sasa inapelekwa nafikiri ni Tabora. Haitochezwa tena Sokoine pale dhidi ya Tanzania Prison.
Lakini ule uwanja kwani umefungiwa? Nimeona picha zake. Otherwise
Kwenye press kwenye baada ya mechi kocha Florent Ibenge alizungumza kwamba uwanja sio rafiki. Alicheza mechi dhidi ya Tanzania Prison na kutoa sare bila bila. Alitoa maoni yake kuhusiana na uwanja. Tukaona bodi ya ligi kupitia watu wa uwanja wamejiridhisha, ndio maana wameupiga bani.
Basi kama wamejiridhisha basi wana haki ya kufungia. Na mimi nikukumbushe, tujifunze kitu kimoja. Tunapoona uwanja umefungiwa, basi tujue ni kwa faida kubwa nambari moja ya wachezaji, kwa sababu ni kwa ajili ya afya za wachezaji. Wanapokupa uwanja mbovu wanahatarisha afya za wachezaji. Na nakumbuka sio kama msimu huu Yanga wamecheza mechi pale ikawa mechi mbovu sana, nafikiri walitoa sare na Prison au na nani,
Ndio. Walicheza na Mbeya City, walitoa sare.
Mbeya City. Ilikuwa ni mechi mbaya sana, na mtu mmoja kama unakumbuka hata kwenye kipindi akasema Yanga wanasingizia uwanja ni mbaya, kwani Prison wao hawaoni uwanja ni mbaya. Lakini mimi nikasema nakuwa upande wa Yanga kwa sababu kama wanacheza kwenye uwanja mbaya vile, usilazimishe na wachezaji wa Yanga wafanane na wachezaji wa Prisons, kwa sababu kama ana exposure, hata kama wanacheza ligi, wachezaji wa Yanga kipindi hicho wanacheza Champions League, si ndio?
Ndio.
Wanakwenda kucheza kwenye viwanja vyote ambavyo vina hadhi sahihi ya kucheza.
Vizuri.
Alafu unapowapeleka kucheza kwenye uwanja ambao ni mbovu, lazima utakuwa una frustrate. Na kwenye ile mechi nafikiri uliona. Niwatolea mfano mmoja, Pacome alikuwa na dribble mpira, unadunda dunda tana tana, mwisho ukaenda ukamgonga kwenye ugoko ukatoka nje.
Wanadunda dunda.
Kwa hiyo kama umefungiwa uwanja kwa ajili ya afya za wachezaji ni jambo zuri sana. Lakini kwa mimi masikitiko yangu kwa uwanja huo wa Mbeya Sokoine, unajua kuna kipindi ndio ulikuwa uwanja meneja wake anashinda kila siku tuzo ya uwanja bora.
Uwanja bora.
Sasa sijui meneja yule hayupo au aliye au kuna tatizo, na nafikiri wangepaswa rekebishe ili uwanja huo usiingie kwenye hizo history na record ya kuwa inafungiwa kila mara.
La mwisho kuelekea kwenye dabi ya Dar es Salaam. Azam watakuwa wanakaribisha wananchi Young Africans kwenye uwanja wa KMC. Kwa namna unavyoziona timu zote mbili, wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamini Young Africans inashuka. Unaungana na kauli ya Abbas Tarimba ambaye amesema Yanga wamefail kwenye usajili.
Kwanza Yanga haijashuka. Mimi sija kusema Yanga imeshuka. Lakini mimi ni kati ya watu naoungana. Hiyo kauli ya Tarimba, nafikiri Tarimba haungani na mimi. Sasa mimi nilisema toka mwanzo na hamkunisikia, na mifano ya wachezaji wengi wale waliofeli, angalia idadi ya wachezaji walioondoka, na ninaona mimi kama Yanga itakuwa ilipata hasara. Bahati nzuri kwenye ku-incur zile hasara za Yanga hakuna nafasi, hakuna room ya kuonyesha kwamba kuna hiyo hasara. Na bahati mbaya sana Yanga wenyewe wameshakubali hasara, Yanga wenyewe wameshakubali chochote mradi matokeo ni ndio zawadi pekee ya maisha. Kwa hiyo ni vigumu kuwaonyesha hilo. Lakini kweli wamefeli kwa kiwango kikubwa sana kwenye usajili. Lakini baada ya hapo nafikiri ukiangalia ule usajili wa mwanzo wa msimu, nafikiri umekuwa mbovu kabisa.
Ndio.
Asilimia nafikiri 90 ya wachezaji waliowaleta wameshindwa kucheza na wameondoka.
Kabaki mmoja, Yasin Kouma ameondoka.
Exactly. Lakini wengine wote, lakini hili haliwezi kuzungumziwa kwa sababu nafikiri ndugu zetu hawawezi kuizungumzia. Lakini sasa hivi kuna usajili ambao wamefanya marekebisho, nafikiri including mapendekezo ya kocha.